Mheshimiwa William Ruto, siku ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwili yake ikifika England Kenya, tutangaziwe public holiday, twende tumchukue JKIA mpaka Lee Funeral, tukiwa tunatembea na mzee kwa barabara. Hatuna uoga, tutatembea na mzee kwa sababu mzee ametupigania, mzee ametuletea freedom. Na tunataka kuambia vijana tudumishe amani, tusindikize mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu amekuwa mtu wa heshima, amekuwa mtu wa fanaka kwa maisha yetu. Sisi tunataka kuambia serikali ifanye juu chini, mazishi ya mzee ikuwe mazishi ya kufaana, isikuwe tu mazishi ya kutupatupa tu mtu namna hii. Raila Odinga amekuwa mtu mwenye heshima kubwa ulimwengu mzima. Sasa tunataka kusema hivi, sisi kama vijana, mzee Raila Amolo Odinga apewe send off ya maana, na asijaribu kuletwa na ndege yenye imebeba cabbage. Mzee aletwe na private jet. Mzee akuje na private jet. William Samoei Ruto, baba akikuja na ndege ya kubeba cabbage, hatutakubaliana na hiyo. Aletwe kwa ndege ya heshima, si ndege ya kubeba mifuko mifuko hapa. Hiyo ndio maoni tuko nayo kama vijana. Na siku ya baba anakuja tupewe public holiday. Hiyo ndio siku tunangojea. Baba, venye nimesema, ukifika huko watu kama kina Kivuitu wasalamie, watu kama George Saitoti wasalamie, watu kama Chebukati salamia hao.
Saitoti.
Baba, usikose kusalamia Daniel Toroitich Arap Moi, alikutesa sana. Asante sana wa Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Leo tumeamuka na husuni, husuni, husuni. Simba, Jogoo, Baba Raila Amolo Odinga amelala. Sisi kama vijana tumekuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga all along, na tumepigania mzee kuwa mahali alipo sahihi, lakini mzee ametuacha. Sisi tulikuja tukaingia side opposition wakati mzee ameingia ndani ya serikali, na hapo ndipo sisi kama vijana tulisema hatutaki mambo ya mzee, wacha aende kwa serikali akae na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sasa ni high time Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepigania freedom ya hii nchi. Sisi kwa kuongea kwetu ni Raila Amolo Odinga. Katiba yenye tunatumia saa hii ni Raila Amolo Odinga. Saa hizi tunataka kusema hivi, Musa ameenda. Tunataka kuambia His Excellency the President William Samoei Ruto, usijaribu kuleta Raila Amolo Odinga kama msiko. Leta Raila Amolo Odinga na private jet, kwa sababu hii ndio itakuwa siku ya mzee ya mwisho katika nchi hii. Usijaribu kuleta mzee na ndege ya cargo ya kubeba cabbage. Sisi tunataka mzee akuja akiwa sawa. Tunataka mzee aletwe kwa private jet, sababu hii mafuta mnajipaka ni Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka kuambia Raila Odinga, ukifika kule salamia watu kama akina Kivuitu, salamia watu kama Moi, salamia Chebukati na Mwai Kibaki, kwa sababu hao watu ndio wamefanya mzee ameteseka hii nchi, ameng'ang'ana kung'ang'ana. Na sisi tunataka kusema hivi, zaidi ya upinzani tumesema pole sana kwa ndugu zetu kutoka Nyanza, jamii kwa ujumla, Mama Ida Odinga, tunataka kusema pole kwa kupoteza mzee Raila Amolo Odinga. Na sisi kama vijana tumehuzunika pakubwa kwa kupoteza baba, kwa sababu huyu mzee amekuwa kielelezo, amekuwa baba ya watu wengi. Saa hizi ukipata kila mwanasiasa amehuzunika kwa sababu Raila Odinga akikuinua mkono hivi lazima ukuwe mbunge, lakini ilikuwanga wakati wake wale watu waliibia baba kura, ndio utaona ndio wanaanza kukimbizana na baba wakimwambia oh, pole sijui nini, baba alikuwa mtu mzuri. Sisi kama vijana tumeamua kwa kauli moja, baba tunataka tumpumzishe kwa amani, kwa sababu amekuwa baba wa kila mmoja, amekuwa baba wa taifa, amekuwa baba wa ulimwengu mzima. Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, siku ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwili yake ikifika England Kenya, tutangaziwe public holiday, twende tumchukue JKIA mpaka Lee Funeral, tukiwa tunatembea na mzee kwa barabara. Hatuna uoga, tutatembea na mzee kwa sababu mzee ametupigania, mzee ametuletea freedom. Na tunataka kuambia vijana tudumishe amani, tusindikize mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu amekuwa mtu wa heshima, Amekuwa mtu wa fanaka kwa maisha yetu. Sisi tunataka kuambia serikali ifanye juu chini, mazishi ya mzee ikuwe mazishi ya kufaana, isikuwe tu mazishi ya kutupatupa tu mtu namna hii. Raila Odinga amekuwa mtu mwenye heshima kubwa ulimwengu mzima. Sasa tunataka kusema hivi, sisi kama vijana, mzee Raila Amolo Odinga apewe send off ya maana na asijaribu kuletwa na ndege yenye imebeba cabbage. Mzee aletwe na private jet. Mzee akuje na private jet. William Samoei Ruto, baba akikuja na ndege ya kubeba cabbage, hatutakubaliana na hiyo. Aletwe kwa ndege ya heshima, si ndege ya kubeba mifuko mifuko hapa. Hiyo ndio maoni tuko nayo kama vijana. Na siku ya baba anakuja tupewe public holiday. Hiyo ndio siku tunangojea. Baba, venye nimesema, ukifika huko watu kama kina Kivuitu wasalamie, watu kama George Saitoti wasalamie, watu kama Chebukati salamia hao.
Saitoti.
Baba, usikose kusalamia Daniel Toroitich Arap Moi, alikutesa sana. Ukifika huko baba, msalamie. Tafadhali wa Kenya, tutumisha amani, tusindikize mzee kwa heshima. Sisi kama vijana tumesononeka zaidi. Mzee, Mungu akuweke mahali pema palipo na wema. Asanteni sana wa Kenya na Mungu aweze kuwabariki.